بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: كيفية الركوع. كيفية الركوع، namna ya kurukuu, namna ya kurukuu. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala: wayadau yadayhi ala rukbatayhi, mwenye kurukuu na aweke mikono yake kwa maana ya viganja juu ya magoti yake mawili, aweke mikono yake kwa maana ya viganja vyake viwili, ala rukbatayhi, juu ya magoti yake mawili. Wa yumakkinuhuma min rukbatayhi, na ile mikono aimakinishe, kwa maana ikae pale itulie hasa, iwe haitetereki katika hayo magoti yake mawili. Namna ya kurukuu: wayadau yadaihi ala rukbatayhi, na aweke mikono yake miwili kwa maana ya viganja vyote viwili. Kiganja cha mkono wa kulia atakiweka katika goti la mguu wa kulia, na kiganja cha mkono wa kushoto atakiweka kwenye goti la mguu wa kushoto. Wa yumakkinahuma min rukbatayhi, na aimakinishe, maana ikae pale iwe strong kwa namna ambayo haitoki pale ikaondoka ikaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kurukuu ni mtu kuinamisha mgongo na viganja akaviweka kwenye magoti mawili na avimakinishe, maana vikae pale kisawa sawa. Wayufarrija baina asabi'ihi, na atenganishe, aike mianya baina ya vidole vyake. Vidole vile visiwe kama hivi ameviambatanisha, bali viwe vimeachana. Aliyerukuu kwenye goti ameshika. Kwa hiyo wayufarrij baina asabi'ihi, aeke mianya baina ya vidole vyake, asiweke hivi bali viwe hivi sawa. Kuwe na hizi furuji na mianya hii kwenye goti pale, mkono uwe umetawanyika hakadha, na isiwe mkono ameuweka hivi ili ndio goti akaweka hivi, bali vidole viwe vimeachana. Kaannahu qabidun ala rukbatayhi, vile alivyomakinisha na alipoweka na vidole namna vilivyotawanyika ni kama kwamba ameyashika yale magoti yake mawili, yani kulia kama kwamba kalishika lile goti, na kushoto kama kwamba amelishika lile goti lake la mguu wa kushoto. Kaannahu qabidun ala rukbatayhi, kama kwamba ameshika juu ya yale magoti yake mawili. Wa hadha kulluhu wajib, na haya kuyafanya, kuweka mikono katika magoti na kuimakinisha na kutenganisha vidole kama kwamba umeshika lile goti, yote haya kuyafanya ni wajib, bimaana ni katika yale mambo min wajibati sala, ni katika wajibati sala. Mwenye kusali anayafanya haya kwamba ni wajib kuyafanya katika sala yake. Wayadau yadayhi ala rukbatayhi, taala huna, aweke mikono yake kwa maana ya viganja kwenye magoti yake mawili. Tayib, wayumakkinahuma min rukbatayhi, makinisha. Wayufarrij baina asabi'ihi, tenganisha vidole. Kaannahu qabidun ala rukbatayhi, kama kwamba ameyashika yale magoti. Ni vipi? Aiwa, wa hadha kulluhu wajib, na kuyafanya hayo yote ni wajib. Wayamuddu dhahrahu, na anyoshe mgongo. Ona mgongo ulivyonyoka huo wa Abu Jandal, mashaallah. Usiwe kama mgongo wa ngamia ukawa na nundu juu, la. Wayamuddu dhahrahu, na anyoshe mgongo wake.
Wayabsutahu, na aunyoshe sawa sawa, yani mgongo ule, hatta law subba alayhi alma'u lastaqar, hata lao mfano pata mwagwa maji hapo juu yasiende kulia wala yasirudi nyuma, yani maji yabaki hapo hapo, yani kama kwamba mgongo ambao umewekewa pima maji. Kwa wale mafundi tope, kuna chombo chaitwa pima maji cha kuweka usawa. Kwa hivyo panakuwa na maji kati na kati, ile ala kile chombo, alafu unaweka maji yasizidi huku wala yasizidi huku, inakuwa kati kati baina vile vichoro viwili, hapo kitu kimenyooka. Sasa Sheikh asema rahimahullah, wayamuddu dhahrahu wa yabsutahu, akunjue mgongo na aunyoshe sawa sawa, hatta law subba alayhi alma'u lastaqar, hatta lau pangelimwagwa maji juu yake maji hayo yangelitulia. Kadhalika wa huwa wajib, pia na kunyosha wa mgongo ni wajib, kama alivyokaa ndugu yetu hapa, Allah amhifadhi na mlipe kheri. Bas khalas. Kwa hiyo wayamuddu dhahrahu wa yabsutahu, akunjue mgongo na aunyoshe sawa sawa, hatta law subba alayhi alma'u, yani kwa namna ambayo hata lau pangelimwagwa juu ya ule mgongo wake maji, lastaqar, yale maji yangetulia, hayatoenda mbele wala hayatoenda nyuma. Wa huwa wajib, na pia jambo hilo kulifanya ni wajib. Qala rahimahullahu ta'ala, wala yakhfid ra'sahu, na wala asiinamishe kichwa, na wala asikiinamishe kichwa chake, wala yarfa'ahu, na wala asikinyanyue, walakin yaj'aluhu musawiyan li dhahrihi, lakini akifanye kichwa chake akijalie kimelingana na mgongo wake. Vipi? Subiri hapo hapo. Kwa hiyo wala yakhfad ra'sahu, na wala asikiinamishe kichwa, wala yarfa'uhu, na wala asikinyanyue hivi kama tulivyoonyesha hapa, walakin yaj'aluhu musawiyan li dhahrihi, lakin kichwa akifanye kiko sawa sawa na mgongo wake. Qala rahimahullah, wayubaidu mirfaqaihi an jambaihi, na atenganishe mirfaqi zake mbili zitengane ziwe mbali na mbavu zake. Vipi? Mirfaq ziwe mbali na mbavu. Mbavu ni hizi, mirfaqi ni hizi. Kwa hiyo dhiraa hizi zisikamatane na nini? Na mbavu, bali ndio mengi hapa, sio? Zinasimama hivi, mshika huku chini, hizi zinakuwa ziko mbali na mbavu. Isiwe vipi? Sawa. Wayubaid mirfaqaihi an jambaihi, na aeke mbali, atenganishe mirfaqi zake mbili zitengane na mbavu zake mbili. Wayubaid mirfaqaihi an jambaihi, na aeke mbali mirfaqi zake mbili hizi zikae mbali na mbavu, asiziweke hapa zikakutana, la, ziwe zimenyooka sawa sawa na zimeachana na mbavu zake mbili. Wayaqul fi ruku'ihi, na sasa akishafanya hayo na aseme katika rukuu yake subhana rabbiyal azim thalatha maratin au akthar, atasema hivyo mara tatu au zaidi. Ukisema mara tatu, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 100, uwezo wako. Lakini ukisikia samia Allahu liman hamida, na wewe inuka kama ni maamuma. Ama ikiwa unaswali peke yako, ziseme hizo 500, 1000, shauri yako. Fa idha salla wahdahu falyutawil ma sha,